Wifi yangu mjukuu tutamdownload.
Wewe wifi yangu wewe. Hivi toka ulivyofikia umri huo ulishawahi kusikia kuna mtu anazaliwa, mtoto anazaliwa kwenye video au kwenye simu?
Mimi sinataka nielewe tu kama mjukuu tunamdownload au tunamfanyaje?
Mbona unamkufuru Mungu wewe?
Laana ya mama.
Yeah. Kweli ndio maana alisema siri haijui ya watu wawili. Sasa kama hapa Husna ashamwambia mama yangu, vipi hatima ya mama yangu na huku anaumwa pressure, si nitampoteza mama? Jamani, sawa nimepoteza watoto kwa Husna, nimpoteze na mama yangu. Kwa nini Husna kawamwambia mama? Kwa nini Husna hajatunza siri hii? Je, haya maisha kweli nitaweza kusurvive bila mtoto au nifanye jitihada gani niweze kumpambania mke wangu?
We Priva. Priva. Privat. Nini shida? Priva. Niambie una tatizo gani? Kinakuuliza nini baba? Mbona unaniogopesha kiasi hichi?
Ina maana shangazi, hujui ni nini kinachoendelea humu ndani?
Shangazi yangu, laiti kama mimi ningejua ningekuuliza.
Shangazi, tatizo la mke wangu ni tatizo la kwangu mimi. Mke wangu hawezi kunizalia mtoto.
Usije kuniambia kwamba unalia kwa sababu ya Husna. Unapata shida ya nini? Wewe mwanangu bado kijana na bado ni mdogo. Utapata mke mwingine ambaye atakuzalia watoto na zaidi na zaidi. Kwani unamng'ang'ania Husna na nini? Ana password? Au ana Facebook? Achana naye. Ukiona mwanamke hazai, aeleweki, achana naye. Tafuta mwanamke mwingine mwenye kueleweka, mwenye uzazi wake, oa. Ili tupate kuitwa mabibi mundani. Ng'ang'ania mtu mgumba wa kazi gani? Kwanza mtu wenyewe anakukimbia, wewe bado unang'ang'ania tu. Jamani, kama kakulisha maji ya mwamposa. Haki ya Mungu mwanangu, kweli umekwama. Kweli umepatikana tilipu hii. Priva wewe kujua mimi. Panga nje nje, nondo nje nje. Leo mtoto mdogo anakuuliza hapo. Haki ya Mungu. Usipoyaona Musa utayaona Firauni. Wewe Priva mwanangu wewe.
Shangazi, naomba unyamaze kwa sababu Husna ni mke wangu mimi. Lililompata Husna limenipata mimi. Na mtu hatupwi shangazi. Laiti angekuwa natupwa, walemavu wasingekuwa wanaishi duniani. Ina maana kwa sababu ya tatizo la Husna kutokunizalia mtoto, mimi nimwache, si ndio manake?
Kweli unaninyamazisha mwanangu, sikatai. Lakini si kwa Husna mgumba. Mgumba hafai. Tutaitwa lini na mabibi? Hao watoto utadownload kwenye Facebook, Twitter, WhatsApp, TikTok, ndio limradi tupate wajukuu. Mwanangu wewe bado kijana, bado unadai. Fanya mchakato, tafuta binti mzuri mwingine mwenye kueleweka, mwenye mjazo wake. Nakaa unafanya kazi ya kulialia, kinachokuuliza nini? Kwanza kijitu kinye kifupi, kijitu kinye kibaya.
Shangazi, shangazi, shangazi. Husna kutokunizalia mtoto ndo yani awe takataka katika nyumba hii. Nisikilize, kabla Husna hajakuwa takataka, wewe ndio utakuwa takataka wa kwanza. Tena funga mdomo unapokuwa unazungumza neno lolote kuhusu Husna. Anizalie mtoto, asinizalie mtoto, ataendelea kuwa na mimi, mimi kama mume wake, yeye kama mke wangu. La,
Priva wewe kujua mimi leo wewe. Wa kuongea maneno makali kiasi hicho. Wewe panga wewe, nondo wewe. Leo Priva wewe wa kulialia hapa kumlilia mwanamke mgumba. Kweli?
nisikilize, ukitaka kujua kazi ya kalio, kalia kichwa ndio utajua maana yake ni nini. Kwa sababu unaona mimi natapika, acha niendelee kutapika, lakini funga kopo lako, sitaki uzungumzie jambo lolote kuhusu Husna. Sawa?
Ha?
Mwanangu Dola, nichokutia hapa nikuja kuuliza swala moja tu. Kariakoo unapajua?
Ndiyo napajua.
Kona zote, vichochoro vyote, mpaka pale ilipodondoka gorofa napajua?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Vichochoro vichochoro vya mule Kariakoo. Basi mwanangu usijali. Kuanzia leo hii mwanangu, naomba ujiamini na ujiachie fulu ngwamba. Umenielewa eh? Wewe unataka kuolewa na mwanangu au umegaili lile swala? Sasa bila kuuliza swali unanitumbulia macho. Aya, nitumbuliege. Unataka kuolewa na mwanangu Priva?
Ndiyo shangazi.
Sasa hayo ndo maneno ambayo nilikuwa nayasubiria mimi kutoka kwenye kinywa chako cha mdomo. Sasa basi mwanangu, mezali unakujua Kariakoo, vichochoro vyote unavijua, mpaka pale lilipoanzia kudondoka gorofa, zile kona zote unapajua wewe mwanangu. Basi usijali, umeolewa na Priva. Umenielewa mwanangu? Priva amefanyaje? Amekuoa wewe. Tena kuwa na roho nyeupe, roho kwatu. Nadhani umenipata, mimi ndo shangazi yako.
Shangazi, tambua Kapipi alinikataa.
Nisikize Dola. Hivi unatambua kama Husna hana kizazi? Wewe si una kizazi, si unacho? Unaweza kutuzalia watoto, si ndio maana yake? Sasa leo mwanangu huyo Husna sasa hivi muda wote yupo na hapa michozi mama, mingine na mimi katafikiri ndevu. Sasa jipange mwanangu. Hapo wewe ndio umepata. Mizali wewe una uhakika wa kizazi unacho, ndoa umeipata. Ili mradi tu unipeleke Kariakoo. Umenielewa kipande hicho? Sasa hivi sio ulete ule mchezo wako tena wa kiuchawi uchawi wa malukasi malukasi. No, la hasha. Sasa hivi unatakiwa ujilegeze mwili wako. Jicho Kariakoo, kiuno mtaa Kongo, kifua posta. Nadhani umenielewa. Sio unatembea kibouncer bouncer atafikiri mwanajeshi yupo kwa kambini sasa anafanya kazi ya mishuba mishuba yao. Jilainishe mwili wako nyororo, uwe nyororo. Ukitembea unajibibisha bibisha, unajipitisha pitisha, unajiangalia angalia, unafanya ukimuona tu. Ikiwezekana kitafute kimtandio chako nyororo, unajivaa, alafu unajifanya unajipita pita. Kama kuchukua maji hivyo, kumbe ndo unamtega. Sasa anaenda akafanya malukasi yako ambayo unayojua wewe, yakikutokea puani mimi sipo. Na kingine sasa nachotaka kukumalizia mwanangu wewe, kama unavyonielewa shangazi yako katika mambo yale ya udambu udambu, kama kawaida yangu ubavu wote shangazi.
Rafiki yangu Dola, mbona unajifungia ndani peke yako? Ukijitenga ndani peke yako utajisababishia magonjwa kama presha, vidonda vya tumbo na magonjwa mengine. Njoo jichanganye na wenzako, usipende kujitenga.
Shadia rafiki yangu, hii familia inanitenga sana. Mi sijui nimekosea wapi.
Unajua rafiki yangu Dola, unapokosea ni sehemu moja. Hivi huyu bosi Kapipi alikutaka au ndo unamtaka?
Mimi ndo nilimpenda.
Sasa Dola, unampendaje mtu ambaye kakuzidi umri? Kuna vijana wangapi hapa maeneo ya nyumbani ni rika lako? Huyu bosi si kama baba yako tu mzazi.
Shadia, moyo ukipenda umependa.
Achana naye Dola. Wewe sasa hivi yani focus kwenye kazi na upate mshahara wako basi.
Shadia. Shadia.
Abe, nakuja.
Marhaba. Sasa hivi saa ngapi? Sasa hivi saa 6, mpaka sasa hivi chai haijaiva. Hiyo chai chakula cha mchana.
Okay, sio leo nileta kwa sababu nimekuja kwa shida zangu. Toka asubuhi sijamuona mke wangu wala mamangu. Hawajakuaga alipokwenda.
Niliwaona tu wamechukua vikapu kama wanaelekea sokoni hivi, lakini sijajua.
Sikiliza Shadia. Naomba usinifiche. Yaani usione kama nakosea kuuliza hilo jambo. Ila naomba nisaidie mimi kuniambia tu mke wangu na mama yangu wako wapi.
Mimi sijajua bosi, mimi hakuniaga.
Wala hujasikia akiwa anaongea na simu labda?
Sijasikia.
Kwani Dora yupo?
Yupo chumbani.
Yuko wapi Dora?
Yupo chumbani.
Sasa mimi natoka, naomba wakirudi uniangalizie muda wanaorudi, mwambie mke wangu anipigie simu. Sawa?
Sawa, nikuelewa.
Mimi kuhusu chai basi tena. Sawa?
Sawa.
Bibi,
Rabeka bebi wangu,
mbona mama mdogo Husna anauma, wewe huku unashangilia?
We mtoto, mengine yakupite.
Kwani anauma nini?
Magonjwa mengine yanafurahisha, magonjwa mengine yanasikitisha, na magonjwa mengine yanahuzunisha. Ili gonjwa la mamako mdogo linafurahisha, sio la kuhuzunisha.
Au mambo yako na mchokozi hujaacha?
Koma kabisa.
Bibi wewe, nakuogopa wewe.
Dhuru moyoni, ila siwezi nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama. Lana.